Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Video hii insha Allahu taala tutahusisha, tutaelezea tiba ama siri ya Qur'ani katika kutibu maradhi ya jini wa mapenzi, kumtibu huyu jini wa mapenzi. Ni tatizo ambalo kwamba wengi linawakumba na wametuomba tutengeneze video inayohusu maudhui haya, na hii insha Allahu taala video bila shaka itakuwa ni natija ama tiba ama afueni kwa wale ambao kwamba wana tatizo kama hili, na vile vile itakuwa ni kinga kwa wale ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hajawapatia mtihani kama huu. Na tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atulinde na mtihani huo. Kabla kuanza kuelezea siri hii insha Allahu Ta'ala, basi tuanze kwa kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika wengi wana masaib, wana mitihani ya kupatikana na huyu jini ambaye kwamba ni wa mapenzi, jinul ashiq, jini wa mapenzi. Na kuna asbabu ambazo kwamba zinampelekea mtu kupatikana na jini kama huyo. Miongoni mwa asbabu ya kwanza ni kwamba mtu kuwa mbali na taa, yani ikiwa yeye hamtii Mola Subhanahu wa Ta'ala, yuko mbali na ibada, ni rahisi kuweza kupatikana na jini kama huyu. Vile vile mfano mtu anaingia chooni na akaanza kupiga kelele, ama unaingia chooni bila ya kufuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusoma zile dua ambazo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuzisoma. Kadhalika mtu kuingia mahali ambapo kwamba ni giza giza, ama ambapo kwamba pamehamwa, watu hawaishi sehemu kama hiyo, na akaingia bila ya kusoma dhikri kwa ajili ya kujilinda na maafa ambayo kwamba yanayopatikana katika sehemu kama zile. Vile vile mtu kujiingiza katika maasi, shahawat, matamanio, amevama katika matamanio, yani hawa nafsi, yani afanya maasi, afanya hivi na hivi. Kwa hivyo inakuwa pia ni miongoni mwa sababu ya mtu kuweza kupatwa na huyu jini al-ashiq. Vile vile mtu kukaa katika sehemu ambayo kwamba yani hataji Mola Subhanahu wa Ta'ala, yani anakaa katika vikao vya lahwi, vikao vya upuzi, mikusanyiko ya upuzi, yeye akaa ndo anakaa, basi inakuwa ni rahisi vile vile mtu kupatikana na tatizo kama hili. Na sababu ya mwisho miongoni mwa asbabu, ingawa ni nyingi, tumegusia baadhi, ni mfano mwanamke kujiachia wazi, tabarruj, yani kujiachia wazi, havai kisawasawa, hajistiri vizuri. Bila shaka ikiwa mwanamke hajistiri vizuri, anavaa vibaya, basi wale majini al-ashik ni rahisi kumtamani na kumpenda. Kwa hivyo inakuwa ni miongoni mwa sababu ya yeye kupatikana na huyo jini, kwa sababu tayari ameshatoa njia ya kumwambia njoo, mimi hali yangu ndio hii. Kwa hivyo ni muhimu tuziepuke hizi sababu ili tuweze kujikinga na tatizo kama hili. Je, ilaji yake ni ipi? Namna gani tunaweza kujitibu na maradhi kama haya ambayo kwamba yanatukumba katika mujtamaa? Natoa njia tatu. Na ni muhimu sana hizi njia uzifanye zote, uzichanganye zote, usifanye moja. Changanya hizi njia tatu na insha Allahu taala utaweza kuweza kujitibu na maradhi kama haya kupitia kwa Qur'ani na kwa uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala, hili tatizo litaondoka insha Allah Ta'ala, wala hatarudi tena, atatoka na wala hatarudi tena katika mwili wako. Njia ya kwanza ni njia ya kunywa na vile vile kupaka katika mwili wako, yani kunywa na kupaka. Ni kitu gani? Ni kuchukua maji kiasi cha lita 5, maji ya kawaida, mfano mineral water, yani maji ya kawaida. Kisha wewe umetawadha vizuri na uelekee kibla. Na ni vizuri kwamba yani mwenye kufanya haya iwe ni awe atafanya wakati wa tohara, yani amejitahirisha, iwe ni mwanamke yani hako katika ada yake, yuko tohara, ndio inavyotakiwa kufanya, kwa sababu hii ni Qur'ani. Kwa hivyo unapotaka kufanya ni lazima uwe katika tohara, tofauti na kwamba sasa mfano mtu ameshafanya kunywa, unaweza ukanywa hata katika hali ile nyingine, lakini kufanya ni lazima uwe katika tohara. Kwa hivyo ukishachukua yale maji, umeelekea kibla, umetawadha vizuri, basi utayasomea ya visomo vifuatavyo. Utasomea visomo vifuatavyo. Kwanza utasomea yale maji bismillahir rahmanir rahim mara 19. Utasomea yale maji bismillahir rahmanir rahim mara 19. Kisha utamsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam as-salatu al-ibrahimiyya, ambayo Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Utasomea haya maji mara 19. Utasomea haya maji mara 19, yani hiyo as-salatu al-ibrahimiyya. Kisha utasoma Ayatun Nur. Ayatun Nur ni ipi? Ni aya ya 35 katika Suratun Nur. Utasomea hiyo aya mara 7. Utasomea hiyo aya mara saba, mara saba. Aya yenyewe ni hii, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah al-misbahu fi zujaja الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. Hii ndio aya Ayatun Nur. Utasoma haya maji mara 7. Kisha vile vile utasomea maji Suratul Jinn kamila mara moja, yani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nayo ni qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba, mpaka mwisho. Hii ni Suratul Jinn. Vile vile utasomea haya maji mara moja. Kadhalika utasomea maji aya ya kwanza ya Suratu Yasin mara 7, yani utakariri kilima tu Yasin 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 mara 7, unakariri yale maji Yasin Yasin mara 7. Ukimaliza vile vile utasomea hayo maji aya ya 53 katika Suratu Yasin mara 7. Aya yenyewe ni hii, A'udhu billahi minash shaitani rajim. In kanat illa sayhatan wahidatan fa idha hum jami'un ladaina muhdharun.
Utayasomea hayo maji hiyo aya ya 53 katika suratu Yasin. Kisha utamalizia kwa vile vile kwa kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam bisighati al-Ibrahimia mara moja. Ukishamaliza kuyasomea hayo maji, utachukua sehemu hayo maji utakunywa wakati gani? Wakati wa kabla hujakula, yani ala rik, kabla hujakula chochote, yani utasomea hayo, utakunywa hayo maji mara moja. Na vile vile wakati wa kulala, ama kabla ya kulala, uko katika kitanda chako wataka kulala, utachukua sehemu ya maji na utapangusa mwili wako mzima, ndani ya masikio, nje ya masikio, kwenye nywele. Muhimu ni kwamba unapangusa yale maji mwili mzima wakati wa kulala. Utafanya yaani, utapangusa mara moja kwa siku, utakunywa mara moja kwa siku, na vile vile utapangusa mara moja kwa siku, na utafanya hivi kwa muda wa siku 7. Utafanya hivi kwa muda wa siku 7, na hii utaratibu huu utafanya tu kwa mara moja basi, lakini kisha ile maji utatumia kwa siku 7. Hurudi tena. Yaani utafanya mara moja tu kuanzia mwanzo mpaka mwisho ndio taratibu, na kisha hayo maji ule ambao kwamba umeyasomea ndio utayatumia kwa muda wa siku 7, kwa muda wa siku 7. Hii ndio njia ya kwanza.